Tuko hai, ni neema tu, ni neema tu. Tunampa Bwana utukufu na shukrani nyingi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunaposogea mbele za Bwana, ninaomba tuanze na tafakari asubuhi kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 35. Zaburi 35, naomba tufungue pamoja na tutasoma kwa kupokezana. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Uishike ngao, usimame unisaidie,
Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia.
utoe wapinge
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya.
waaibishwe, wanaoitafuta nafsi warudishwe,
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu amenifichia wavu, bila sababu ameichimbia shimo nafsi yangu.
Bila sababu
Uharibifu na umpate kwa ghafula, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe.
uharibifu na upate alioficha
Kwa uharibifu aanguke ndani yake.
uharibifu
Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake.
nafsi yangu kushangilia wokovu.
Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye?
Bwana, nani aliye yeye maskini kumshinda?
Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye.
Naam, maskini na mhitaji na mtu
Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa.
mashahidi wanauliza mambo mabaya nafsi yangu
Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani kwangu.
alijitesa nafsi yangu
Nalijifanya kana kwamba ni rafiki na ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye.
alifanya na ndugu
Lakini nikijikwaa ufurahi na kukusanyana. Wananikusanyikia watu wa hovyo nisiowajua, wananiparula kama yakomi, kama wenye mzaa wakikufuru karamuni, wananisagia meno.
kia watu kama
Bwana, hata lini utatazama?
Bwana
Uiokoe nafsi yangu na maharabu yao, na mpenzi wangu na wanasimba.
uiokoe nafsi yangu
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
nitakusifu kati ya watu adui zangu
Walio adui zangu bure wasinisimangize, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e.
bila wasining'ong'e,
Maana wasemi maneno ya amani, na juu ya watulivu wa nchi huwaza hila.
waza
Nao wanifumbulia vinywa vyao, husema, ewe, ewe, jicho letu limeona.
vinywa kusema,
Wewe Bwana umeona, usinyamaze.
Bwana usinyamaze, ee Bwana, usiwe mbali nami, uamke uwe ili
E Bwana, usiwe mbali nami, uamke, uwe macho, ili kunipa hukumu kwa ajili ya madai yangu.
ya madai yangu.
Mungu wangu na Bwana wangu, unihukumu kwa haki yako, e Bwana Mungu wangu, wala wasinisimangize.
Mungu wangu ee Bwana
Wasiseme moyoni, haya tutakavyo, wasiseme tumemeza.
haya sema tumemeza, waibishwe wafedheheshwe pamoja
Waaibishwe wafedheshwe kwa pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedhea wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu.
shangilie na na haki na waseme
Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana, apendezwaye na amani ya mtumishi wake.
na amani mtumishi wake
Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa.
sifa zako.
Haleluya. Mambo makubwa manne. La kwanza, vita sio ya kwako, usithubutu kupigana. Jana nilikuwa na mtu ana matatizo makubwa ya ndoa, nikamwambia don't worry, usifungue mdomo wako, usiseme nitamfyatukia, utaliharibu. Peleka kesi yako kwa Mungu, alafu mwache Mungu apigane vita vyako. Wataibika, watafedheshwa. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anafungua Zaburi alianza, Bwana, naomba haya maombi, lakini najua vita sio ya kwangu. Mi kazi yangu kuleta mashtaka. Pigana nao wanaopigana. Na hata muamini Mungu kwamba yeye anapigana, kwa sababu watu wengine wanataka kumsaidia Mungu. Kwa midomo yao imenyoka mbele, inatamani kuweza kufanya na yeye vita. Mwache Mungu apigane.
Na Mungu akipigana, maadui waliokuja kwa njia moja wataibika, watafedheheshwa, watapata shida, lakini Mungu atakulinda wewe na utakuwa salama. Maadamu unatembea katika njia za haki na kutenda yale ambayo ni makusudi ya Mungu, hiyo ngoma sio ya kwako. Hiyo ngoma mwache Mungu mwenyewe aipige, na akiipiga Mungu anamaliza. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kusimama mbele yako na akafanikiwa mbele yako kama unamwamini Mungu wa Israeli. Hakuna mtu anaweza kupigana nawe vita alafu akashinda, kwa sababu Bwana ni ngao na mwamba imara kwa wao wanaomhitaji. Bwana ni kimbilio na usalama kwa wao wanaomwangalia yeye. Mungu anatamani jaribu lako liishe, ili ukapate kwenda kushuhudia mbele ya kusanyiko kubwa, ili ukapate kuwaeleza wengine habari za ukuu wa Mungu ambao unamtumikia. Kwa uelewa huo, ninaomba kwa pamoja twende mbele za Bwana, tumshukuru kwa ajili ya usiku wote wa jana, tumshukuru kwa ajili ya wiki nyingine ambayo imeanza, tumkabidhi ibada hii na kusema asante. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wa jeshi kubwa la malaika tulipokuwa tumelala. Asante, umetupa neema ya kuwemo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya urema, kwa ajili ya fadhili, kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Tumeuona mkono wako ukiongea nasi kupitia ndoto. Tumeona rehema zako zikiwa nasi kupitia maisha ambayo Mungu umetupa. Tunalibariki jina lako kwa sababu umetuumba kwa mfano wako kwa ajili ya kutimiliza kusudi lako. Tunakuabudu kwa sababu wewe ndiye Mungu unastahili kuabudiwa, wewe ndiye unastahili kutukuzwa. Hakuna Mungu mwingine anaweza kufananishwa na wewe. Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu na utaendelea kuwa Mungu usiyeshindwa. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu anaweza kulinganishwa na matendo yako makuu, na ndio maana umetupa kibali tena kuianza wiki nyingine ya baraka na ushindi, na tunaikabidhi sasa mikononi mwako. Tunapoanza ibada hii Baba ya asubuhi, tunaomba ukanene nasi, tufundishe, tuelimishe. Damu ya Yesu ikanene mema katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Naomba tuimbe namba 103 na beti ya kwanza na ya pili, na baadaye tuingie katika somo la asubuhi.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ni pekee yangu kaa nami. Siku zetu hazikaribisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho
Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tujifunze linaitwa Vita Yangu Itaanguka Chini. Vita yangu itaanguka chini. Mpendwa katika Bwana, mwanadamu yoyote maadamu ana damu na nyama ana vita. Tukiwachukua watu moja moja tukamuuliza hapa, mwingine atakwambia nina magonjwa, mwingine atakwambia nimeishiwa, mwingine atakwambia kuna watu wameamua kupigana na mimi, mwingine atakwambia nina mateso ya aina fulani. Mwanadamu maisha yamejaa mateso mengi. Ndio maana Ayubu akasema siku za mwanadamu sio nyingi na zimejaa taabu na mateso mengi. Lakini napenda nikwambie, Mungu hakuumba maisha kuwa na mateso na taabu. Alitamani kama ambavyo unaona unapokuwa na baridi kubwa asubuhi au usiku, kuna kitu kinaitwa blanketi, kuna kitu kinaitwa koti. Mungu anatamani uchukue koti ambaye ndiyo yeye, alafu ulivae ili ile baridi ipambane na koti. Sio kama baridi inaondoka, ila baridi inapokuja inakutana na koti. Kwa hiyo kabla hajagusa wewe, inakuwa imeshagusa koti. Kwa Mungu ni koti kwa ajili ya watu wake. Mungu ni blanketi kwa ajili ya watoto wake. Mungu ni taa wakati wa giza nene. Kwa badala ya kupiga kelele juu ya giza unaoliona, nenda kawashe switch. Muombe Mungu atakusaidia. Badala ya kupiga kelele kwa ajili ya baridi unaoipata, mwambie Mungu atakusaidia. Na usimwambie mwanadamu. Natamani mtu ambaye unakuja kwenye maombi asubuhi ufike hatua kukua sasa. Mambo mengi usimwambie mwanadamu ambaye hana majibu kwa ajili yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukithubutu kumweka mwanadamu kama ndio ngao yako, imekula kwako. Na mtu ambaye amemweka mwanadamu kama ngao yake atakuwa na malalamiko mengi, kwa sababu anajua, mfano akija kanisani anajua anaenda kumtumikia mwanadamu wanione. Lakini mtu ambaye amemweka Bwana kama ngao yake, utamwona analalamika, kwa sababu anajua aliyemwajiri, anajua aliyemweka katika nafasi yake, hana matatizo. Anajua kwa wakati wake tunda hili litazaa matokeo, kwa sababu Mungu ni ngao imara kwa wote wamjiao. Neno kuu ambalo litatuongoza kwenye maombi ya asubuhi ya leo ni kitabu cha Yeremia 17:18. Maandiko yanasema, na waibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi. Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu. Ulete juu yao siku ya uovu, uwaangamize maangamizo maradufu. Hebu jiulize, hiyo laana ni aina gani? Ndio maana nimekuambia siku nyingine mdomo wako jifunze kutoongea mambo ambayo hayakuhusu. Hem, chukulia unamwongelea mtumishi wa Mungu fulani ambaye huna taarifa za kutosha, umeamua kumsimanga, alafu amekuja nyumbani mwa Bwana akaomba maombi kama haya, akamwambia Bwana, ninakuomba waaibike watu wanaoniudhi. Alafu utakuja hapa, Baba ninaomba msaada, Baba, Baba, Baba. Unategemea itatokea nini? Anasema lakini nisiaibike mimi, waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu. Ulete juu yao siku ya uovu, waangamize kwa maangamizo maradufu. Mtu ambaye anapambana na wewe leo asubuhi, Mungu anaenda kuleta hukumu juu yake. Ataibika, atafedheheshwa.
Kama ni ugonjwa wa aina yoyote umeshika mwili wako, leo utaenda kuaibika, utafedheheshwa. Hutaaibika wewe wala hutaangamia wewe. Kwa unapoenda kuomba, ukaombe kwa kumaanisha, kwa sababu hatujaja kumkisia Mungu hapa, hatujaja kumbipu Mungu, tumekuja kumuomba Mungu aliye hai. Kwa ninatamani chukua serious, alafu pambana na hiyo vita. Mdomo wako ndio silaha pekee uliopewa. Hiyo ndio bomu la nuclear. Hiyo ndio mashine gani ya maisha yako. Wengine wanataja magari, wengine wanataja vifaru, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wameshindwa, wameaibika, wamefedheheka, tumesimama, tunasonga mbele. Daudi katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17, alipomuona Goliati mbele yake, haikuwa kazi rahisi. Ninatamani tuvae mawani aliyovaa Daudi. Daudi alivaa mawani ambao, unajua mawani ambao uangalii mbele, unaangalia kwenye mawani. Akaona ukuu wa Mungu anayemwamini, akayaona majeshi makubwa ya mbinguni yakiwa yamemzunguka, alafu anamuona Goliati lina futi 8, Biblia inasema, alafu likubwa limebeba makofia yake, linatembea mpaka nchi inatikisika. Akasema sikuogope. Mdomo wa Daudi ndio uliomponya, sio silaha, sio chochote. Alimjua Mungu anayemwamini. Leo changamoto ya aina yote, shida ya aina yote inapiga magoti, kwa sababu umeamua kuvaa miwani ambao na kumwangalia Mungu aliye hai. Unapoenda kutamka, hakikisha nywele zako zinajua unatamka. Hakikisha wayo mguu wako unajua unatamka. Usiongee kwa sababu umeambiwa uongee. Usiseme kwa sababu unasema imesema useme. Tumia moyo wako kufanya maombi. Na ukijenga msingi huo, utakuwa na muda wa kupoteza katika maisha yako yote. Kila utakaloliomba litafanikiwa. Kila utakalolifanya Mungu atalibariki. Kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Au ni dhahabu, ni kitu adimu. Natamani uwe mmoja wapo, ili maisha yako yakapate kustawi na Yesu Kristo akazidi kudhihirika katikati ya uhai wako. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninalishukuru jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kibali. Ninaingia kwenye vita sasa. Ninaomba Bwana unitakase kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu funika maisha yangu. Ninafunika eneo hili la maombi kwa damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya silaha iliyotungwa kutoka kuzimu kupambana na maisha yangu leo, katika jina la Yesu ninaamuru silaha hiyo rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe silaha ya magonjwa, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe silaha ya umaskini, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe silaha ya tabu, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe silaha ya umaskini, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya uchawi ambao unaandaa kesi kwa ajili yangu, unaandaa kupambana na mimi, ewe uchawi, sikia sauti ya Bwana, angamia asubuhi ya leo, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Kokote katika maskani ya wachawi, kokote katika maskani ya wachawi, kokote katika nyumba za washirikina ambako wameweka kitu changu chochote, iwe ni nguo, iwe ni nywele, iwe ni kucha, iwe ni damu, iwe ni chochote kinachoniwakilisha mimi leo, popote nilipo mimi ambapo kuna kiwakilishi changu, ninaomba Baba, moto wa makaa ya mawe katika jina la Yesu, moto wa makaa ya mawe katika jina la Yesu, moto wa makaa ya mawe katika jina la Yesu, moto wa makaa ya mawe katika jina la Yesu. Angamiza kambi ya wachawi, angamiza kambi ya washirikina katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaiondoa roho yangu kutoka roho za hofu, roho za kuchanganyikiwa. Ninakataa kuchanganyikiwa, ninakataa manunguniko, ninakataa mapambano ambayo najiwekea mwenyewe. Leo ninaisimamisha roho ya malalamiko. Pokea moto, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninafunga, ninaharibu na kuaibisha mtu yoyote mkuu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambaye amesimama kwa ajili ya kuniletea matatizo, matatizo yaliyomshinda baba yangu, matatizo yaliyomshinda mama yangu, ninayakataa leo. Toka, achia njia, toka, achia njia, toka, achia njia, toka, achia njia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajificha nyuma msalaba wa Kalvari. Ninaomba mishale ya kuzimu iliyotumwa juu yangu ikarejee kwa aliyeituma katika jina la Yesu. Mishale ya kuzimu iliyotumwa kwa ajili yangu ikarejee kwa aliyeituma katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo inafanya mimi nipate shida kupata kibali kwa wanadamu, kupata kibali kwa Mungu, ninaomba mishale hiyo angamia leo. Mishale yoyote ambayo inanifanya mimi nipate shida kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru mishale hiyo geuka kwa aliyekutuma. Angamia kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. E Bwana Baba yangu, ninaomba uyapange upya maisha yangu. E Bwana Baba yangu, naomba uyapange upya maisha yangu. E Bwana Baba yangu, naomba uyapange upya maisha yangu. Usinipite, usinipite katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi yako, unajua vita gani unaopigana. Pambana kama mwanaume, pambana kama mama, pambana kama shujaa. Angamiza kazi za adui. Umefundishwa silaha, pigana. Usikubali kutoka vile ulivyo. Usiangalie matatizo yako na kuyazoea. Matatizo hayazoeleki. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Riba sekorianda rabosha remaziondo robosha korianda raba rikabakarianda rabose koria mekerebashindo robosa mikaraboshinda rabosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kinachopambana na huduma ambao Mungu umeweka mahali hapa, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu kakitafune kila makabidhiano ya kuzimu, kila silaha ambayo imetungwa kwa ajili ya kuharibu lolote katika huduma hii, ninaomba silaha hiyo ikamgeukia aliyeituma katika jina la Yesu. Mikutano ya kuzimu, mikutano ya wachawi, mikutano ya waganga iliyokusudia na kuadhimia mabaya kinyume cha huduma hii, ninaomba mikutano hiyo ikapokee moto, ikapokee moto, ikapokee moto, ikaibike, ikafedheheshwe, ikaibike, ikafedheheshwe katika jina la Yesu. Adui yoyote aliyesema leo anaenda kupambana nami, e Bwana, kutana naye, pambana nao wanaopambana nami, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, pigana nao wanaopigana nami, waibike wafedheheshwe, waibike wafedheheshwe, waibike wafedheheshwe katika jina la Yesu. Amen. Omba kwa ajili ya taifa, amani ya taifa la Tanzania. Omba kwa ajili ya kanisa pia, Mungu akapate kupigana vita kwa ajili ya watu wake. Mkumbuke washirika mbalimbali na wasaidie kwa kuombea katika jina la Yesu. Baba, tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako. Yesu Kristo ndiye mtawala wa amani. Tunaomba uwe nasi Bwana. Tunaomba baraka zako zitembee nasi Bwana. Tunaomba kibali Bwana. Tunaomba utawale maisha yetu tena kwa amani. Damu yako Yesu inene mema katika jina la Yesu. Utukufu wako ukae pamoja nasi Bwana. Tunaomba rehema zako tuzingire Bwana. Tunaomba baraka zako zituzingire Bwana. Tunaomba Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ukaongoze viongozi wa taifa la Tanzania. Wape kibali Bwana cha kutenda yale ambayo Mungu umekusudia. Tunaomba Baba ukapate kuizuia kila aina ya vita, aina ya mapambano ambayo adui ameinua kinyume cha taifa hili.
Bali amani ya taifa hili Bwana ukaifanye kuwa amani yetu. Damu yako Yesu ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaikataa roho ya kumwaga damu, tunaikataa roho ya vita. Baba, tunaombea washirika wote wa mahali hapa kokote waliko asubuhi ya leo, tunaomba nguvu mpya katika mioyo yao. Vita yoyote iliyosimama kinyume chao, Bwana ukapigane vita yao, wewe ukadhihirike, ukajiweke kuwa mwamba imara, neema yako ikawazingire katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika uaminifu wako tumeweka matumaini yetu, tumetia nanga katika mwamba imara, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tunakushukuru, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu, amen. Tuseme pamoja sala ya Baba yetu. Baba yetu mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Mungu wa mbinguni awalinde na uovu wote. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Amen.